Na sasa tutakuja hapa. Nyundo ya nabii mkuu ya amua. Utakuja ukisikia jina lako unakuja kutetea hoja yako, kwa nini uliniandikia message na unahitaji msaada. Nataka kwanza nitoe angalizo kwamba katika kusupport, kusaidia ni kitu ambacho Mungu ameniongoza kukifanya kwa moyo kwa ajili ya kusaidia. Na ilikuwa ni ahadi yangu kwa Mungu miaka mingi sana. Wakati nilipokuwa na kipato cha kawaida sana, nilikuwaga nikimwambia Mungu, siku moja ukinipa fedha, ukinibariki, napenda nisaidie kila mwenye shida. Yalikuwa ni maono yangu. Ilikuwa ni kilio cha moyo wangu. Nilipenda kuona hata wakati ule nilipokuwa na suruali mbili na shati mbili, nampa mmoja ya mtu na baki na moja. Nilikuwa napenda kuona na wengine wanafanikiwa. Sikupenda kujiona kama nafanikiwa mimi alafu wengine wanakuwa duni. Sikupenda kujiona hivyo. Nilipenda kuwashirikisha wengine baraka ambayo inapita kwenye mkono wangu. Na nadhani ni wito ambao sisi wote tunapaswa kuwa nao kwenye maisha. Kwa kweli nataka niwaambie ukweli, na hili jambo ni la kweli, hata wewe utajua ni la kweli. Kutoa sio kitu rahisi. Nataka ujue hilo. Sio kitu rahisi. Na ukiona mtu anatoa, hawezi kutoa kujifanya. Kama inawezekana, naomba tu hebu mjifanye kila mtu atoe milioni moja moja sasa hivi. Yaani ghafla tu. Sio rahisi. Kutoa ni moyo. Kutoa ni wito. Kutoa ni wito. Tena ni wito kama mchungaji anavyoitwa kumtumikia Mungu. Yaani unapoona mtu anatoa, anamsaidia mwingine, alafu mwingine anasema anajionyesha. Jamani, basi kama ni hivyo watu wengi wangejionyesha dunia hii. Mbona watu pasingekuwa na matatizo duniani? Hivi kuna mtu hapendi kujulikana? Kila mtu anapenda kujulikana. Watu wangejionyesha. Lakini nataka niwahakikishie, kutoa sio rahisi. Unapotoa unaondoa sehemu ya nguvu yako kwenye maisha yako, inaenda kwa mtu mwingine. Inaenda kujenga maisha ya mtu mwingine. Nikitoa milioni 1 nikakupa bure ili wewe uitumie kwa ajili ya maendeleo, nimeondoa sehemu ya nguvu yangu nikakupa wewe ili ikusaidie kupiga hatua. Kutoa sio kitu rahisi. Kutoa ni wito. Ndio maana wengi wanavyo, lakini wachache ndio wanatoa. Wengi wanavyo, lakini wachache ndio wanatoa. Na mtu anapotoa usitake kuharibu moyo wake. Ukikuta mtu ni mtoaji, usijaribu kuharibu moyo wake. Labda kumletea ujanja ujanja ya kumrubuni ili upate, usijaribu kufanya hicho kitu. Suleiman aliyaona hayo akasema, kwa sababu ya mkosefu mmoja mema yote huondolewa kwa watu. Yaani kwa sababu ya mkosefu mmoja. Nimeona kuna watu wengine wakiabuse misaada ninayotoa, nayowasaidia. Wengine watumishi wa Mungu kabisa. Unasaidia, unampa mtu hiki hiki, mwingine unampa anarudi tena anaanza kulalamika, kwa nini amenipa hiki, angeniongeza zaidi. Yeye ana uwezo. Kwa hiyo pale ninafikiriaje? Labda niache kusaidia kila binadamu, nifanye vitu vyangu, maana mimi nina mambo mengi ya kufanya.
Sasa ukikuta mchungaji au askofu anaongea vitu kama hivyo na umemtoa mahali, unajisikiaje? Lakini kwa sababu ni wito, ndio maana Suleiman alisema kwa sababu ya mkosefu mmoja mema mengi huondolewa kwa watu. Kwa hiyo mtu mwenye moyo mwema ni wa kumsaidia ule moyo mwema uendelee, ni wa kumprotect. Kama unavolea mti ulioupanda unataka ukue ukupe kivuli, unaulinda hata mtu asije kuukata. Sio tena ndio wa kwenda mara unaupiga na panga, mara unaukatakata matawi, unaruhusu mifugo kutafuna tafuna. Hautakuwa ule mti. Kama ule mti ulikuwa ni kimbilio kwa kwenu, unapokatika ile tumaini linakuwa halipo. Kwa hiyo nimeongea haya maneno kuweka msisitizo, kwa sababu kuna mambo mengi sasa hivi yanatokea na watu wanakuwa kama wanaona ni haki. Unapopewa msaada wowote sio haki yako. Usichukulie kama ni haki, kwamba kwa nini na mimi asinipe? Mbona amempa fulani? Kwa nini mimi asinipe? Kama ni wito, ina maana Mungu ananiongoza kumpa yule anayefikiria sasa hivi ni wakati sahihi wa kumpa huyu, kumbariki huyu. Lakini huwezi kuichukulia kama ni haki. Kwa hiyo hili jambo nimeliongea, siwezi kusema kwa uchungu, lakini naweza kusema tu kwa lugha inayofanana na hiyo, labda niseme kwa mkazo zaidi au msisitizo unaotoka kwenye moyo, moyo ulioona mambo mengi. Furaha yangu ni kuona watu wenye kipato cha chini wanaongeza shilingi hata moja kwenye maisha yao. Na niko aware, najua hili kwamba siwezi kumaliza matatizo ya kila mtu. Hili nalijua kabisa. Hata Yesu hakumaliza matatizo ya watu wote. Alifanya sehemu yake, alipomaliza aliondoka. Kwa hiyo najua kabisa hata mimi siwezi kumaliza matatizo ya watu wote. Watu wenye matatizo ni wengi zaidi. Ila kuliko kukaa bila kufanya kitu, bora kufanya hata kidogo, kuendelea kudumu kufanya kile kidogo kinachowezekana. Labda siku moja wengi watakuwa na shuhuda kwamba kile kiasi kidogo kiliwainua kutoka mahali fulani kikawapa hatua nyingine mpya. Kwa hiyo nataka muwe aware kwamba, yani mlijue hili angalizo ninalotoa katika vigezo au masharti fulani ninayoyasema, yazingatiwe haya niloyaongea. Haya niloyaongea muyazingatie. Na pia unapoandika kuomba msaada, tuende na vitu vya msingi, tuangalie vitu vya msingi, kwa sababu mwenye shida sio wewe peke yako. Kwa mfano, ukiniandikia message ndefu kama hivi ambayo unabidi ufanye hivi, sina muda. Nataka ujue kuanzia dakika hii sina muda wa kusoma message ndefu, na majukumu mengi zaidi. Ukiandika message fupi tu hivi, ukataja jina, ukaeleza shida na kiasi unachotaka na kwa nini, biashara gani, hivi kama mistari 7 tu ya hivi hivi, lakini sio hivi. Nikishafungua message nikaona ndefu hivi, hiyo naachana nayo. Yaani hata kusoma hata kidogo sisomi, kwa sababu sina muda. Huo muda naupata wapi wa kusoma message ndefu?
Ina maana nikipata muda wa kusoma message ndefu, ina maana mwenye shida na mimi tumekuwa kitu kimoja. Tumelingana wote, tuna muda wa kuandika message na tuna muda wa kusoma message ndefu. Sina muda huo. Hilo ni zingatio la kwanza. Lakini zingatio la pili, unakuta mtu anaandika, naomba unisaidie kiasi fulani kwa sababu biashara yangu ninayofanya, kila nikifanya biashara inakufa. Kila biashara nikifanya inakufa. Kwa hiyo naomba milioni 1 angalau nijiinue kiuchumi. Nataka nikuambie jibu lako kuanzia sasa ni kwamba hata hiyo milioni 1 nikikupa itakufa, kwa sababu tatizo sio hela. Tatizo kuna kifungo. Kwa hiyo hebu shughulika na kifungo kwanza. Njoo Jumanne, Alhamisi na siku za dawati wa kuhudumia watumishi wangu. Uondoke kwanza kwenye vifungo. Kuna kitu kinachokula hiyo hela. Kwa hiyo kila ukiwekeza inakufa. Usifikiri na mimi nitaweka hapo ikafa. Haitawezekana. Hilo naomba ulizingatie. Kuna mwingine anaandika, naomba unisaidie kiasi chochote tu kitaniondoa kwenye shida nilizo nazo. Hakuna kitu kama kiasi chochote duniani. Kila kiasi kina kiasi, kina figa, kina namba. Huwezi ukasema nisaidie kiasi chochote tu. Sijawahi kuona noti imeandikwa fedha hii ni halali kwa malipo ya kiasi chochote. Inaandikwa 10,000 au 5,000. Kwa hiyo lazima utaje nini? Kiasi. Kikubalike au kikataliwe, lakini wewe umetaja kiasi. Kuna mmoja alikuwa anaandika anasema, nataka kununua nusu eka, nimepata nusu eka, naomba milioni 28 ninunue nusu eka. Nikasema huyu anajiweza sana. Huyu mbona yuko kwenye barabara yake nzuri tu, aendelee nayo tu. Huko hiyo barabara mimi siji, maana mi gari yangu huko haipiti. Yangu inaenda huko. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Mwingine anaandika message anaomba nimlipie madeni yote alionayo. Manake halali usiku, ana madeni mengi. Anadaiwa na watu, anadaiwa vikoba, anadaiwa na benki. Sasa anaomba nimlipie madeni yake yote. Nataka ujue kwamba kuna wimbo tunaimbaga, deni yangu imelipwa na Yesu, sio na mimi. Yesu alilipa deni zetu zote. Umwangalie yeye basi, na sio mtu. Kwa sababu ukimwangalia mtu utakuwa tegemezi la mtu na sio Mungu. Sawa? Ukishakuwa mpaka huwezi kulala, ujue hapo umeenda mbali. Kwa hiyo masuala yote ya kodi za nyumba, wengine wanaandika kodi ya nyumba, sijui kodi za nyumba, kodi ya duka frame, kodi ya, yani anadaiwa nyumba, anadaiwa frame, anadaiwa kila kitu. Mimi pia silipi madeni wala silipi kodi. Mwingine anasema naomba unikopeshe milioni 15 ili niinue biashara yangu. Jamani, mbona taasisi za mikopo zipo? Tena zimesajiliwa kabisa na riba wanaweka. Kama we ni mfanya biashara kweli huogopi. Wafanya biashara huwa hawaogopi mikopo. Unakwenda tu, mbona unakopa? Jamani, kwa mtumishi wa Mungu unakuja kumwambia lugha kama hiyo. Mimi sio mfanya biashara wa mikopo. Mimi nasaidia watu wadogo tu ambao wana shida hata ya kupata 50,000 hawajui wataipata wapi maishani. Kwa hiyo wewe ukishajua umeshaanza milioni 2, 3, 4, 5, 10 kuendelea, jua wewe umeshafaulu na maisha, uko kwenye njia nzuri. Ukiona mimi namsaidia mtu milioni 5 au milioni 10 au hata 100, ujue nimeguswa wapi? Moyoni kabisa. Kwa hiyo yule alionigusa huku ndo unatakiwa ulie naye. Hujanielewa? Yule alionigusa mimi moyoni katoa milioni 10 kwa mtu kama kitu kidogo, yule ndo unatakiwa ulie naye, yule ndo alionigusa mimi.
Umtafute. Umtafute kwa bidii maadamu anapatikana yule. Ukimpata yule, lia naye, mwambie naomba na mimi umguse. Sasa usubiri. Sio unaniandikia, mwingine ananiandikia, mbona mimi message yangu haijibiwi? Nimeandika, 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 nimeandika na haujibu. Ha? Jamani, kwani mimi nina rabii? Unanishtaki, unanituhumu kwa lipi? Unanituhumu kwa kutokusaidia lipi? Jamani, tuwe na lugha angalau lugha iliyo lugha ya unyenyekevu basi jamani. Unakuta mtu ana shida na lugha mbaya. Yaani ana lugha mbaya na ana shida. Jamani, huwezi hata kusaidiwa kwa namna hiyo. Huwezi kusaidiwa. Na kila mtu atajua kwamba huyu kinachomponza asisaidiwe ni nini? Lugha yake. Yaani kweli ana shida, lakini sasa anakuwa ni yule maskini jeuri, kwa hiyo ana shida, ana lugha mbaya. Sasa hebu tuwe kidogo, tuwe wanyenyekevu kidogo, hata Mungu aone tuna unyenyekevu. Kwa sababu hapa sio taasisi ya mikopo, hapa ni kwa mtu wa Mungu, na natoa hela yangu tu mfukoni, tunagawana na kusaidia na wewe utoke hapo. Sasa ukiandikia mambo magumu magumu kidogo, mbona hayo siyawezi wala siyajui? Sina hata hiyo lugha. Tunaanza na huyo Priscilla Wambauda JR. Priscilla Wambauda JR, uliniandikia ujumbe, nataka usogee hapa.
Shikamoo baba.
Maraba, simama tu sasa na kuruhusu usimame utetee hoja yako. Kwanza hebu niambie uliomba kiasi shilingi ngapi?
Niliomba 300,000 baba.
300,000. Hii 300,000 umeomba kwa ajili ya nini?
Nafanya biashara ya matunda. Kuna vitu ambavyo nashindwa kununua kwa sababu kuna wateja wanakuja wanauliza nakosa. Na mtaji wangu ni mdogo. Nashindwa kuleta vile vitu wateja wanahitaji.
Kwa basi sauti kidogo.
Nikaomba huo mtaji wa 300,000 ili niweze kununua vile vitu wateja wanahitaji wanakosa baba.
Ilikuwa ni ununue nini sasa kwa hiyo 300,000?
Kuna viazi vya chipsi huwa nanunua kwa sado napanga mafungu.
Uongezee nini?
Lakini sasa wateja wanataka niwauzie kwa sado. Nakosa mtaji baba. Na pia kununua nyanya sanduku.
Nyanya.
Ndiyo baba.
Mbona leo unaogopa sana? Yule binti yako anaendeleaje yule wakati ule nilomfungua?
Yupo baba.
Yuko wapi?
Yupo.
Hebu nimtie machoni kidogo.
Grace
Imekuwa muda mrefu sijamuona muda.
alikuwa shuleni baba.
Alikuwa anasoma nakumbuka.
Ndiyo, amemaliza form 4.
Ah, ndo huyu. Unaendeleaje binti yangu? Okay. Marahaba. Haya, rudi kwenye kiti. Sawa, nimekusikia na kusaidia hapa. Sasa umeandika 300,000, mimi nakusupport shilingi 500,000.
Asante baba.
Yes. 500,000, 500,000 ili uweze kufanyia mambo yako yote, uweze kurekebisha mambo yako yote yakae vizuri. Naamini kabisa kila kitu kitakaa vizuri. Hebu hii hapa. Mtaji wako utaongezeka, utadumu kuongezeka na faida itaongezeka.
Asante baba.
Mungu ninayemtumikia atakuinua, atakupa hatua.
Asante baba. Nakushukuru baba.
Pokea nguvu ya uwezesho.
Asante baba.
Imekuwa kwako. Case closed.
Asante baba.